Gotta be shitting me.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunjavunja movie moja ya kibabe inayoitwa War Machine kutoka katika ulimwengu mmoja hivi unaitwa Netflix. Na kwa ujumla hii movie inikumbusha sana movie moja hivi inaitwa Dog Soldier, ambayo ilikuwa ikihusu sasa wanajeshi fulani hivi wa Kibritish ambao walikuwepo katika maeneo fulani hivi Scotland katika mazoezi yao ya hapa na pale, ila kwa bahati mbaya katika harakati za mazoezi walikutana na viumbe fulani hivi wanaojiita werewolves. Na vile vile pia hii movie inikumbusha sana ile movie yetu ya kwanza kabisa ya Predator, kipindi ambacho Dashi sasa pamoja na wenzake katika ile misitu ya Amerika Kusini walipokutana na kiumbe mmoja kutoka nje ya dunia anaitwa Yautja aka Predator. Na vile vile pia hii movie inafanana sana na ile movie ya Terminator ya kwanza kabisa ambayo tunaona katika ile movie sasa kulikuwa na kiumbe mmoja hivi mwenye muonekano kama wa mashine. Umeona mpaka hapo? Na kama uliziangalia hizo movie tatu, basi bila shaka sasa utaziona hizo element katika movie yetu hii inayoitwa War Machine. Na je, sasa hii movie yetu ya War Machine ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu tupeleka moja kwa moja pande za Afghanistan, na ni kipindi ambacho jeshi la Marekani lilikuwa likipambana na ile jeshi linalojiita Taliban. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunakutana na mchizi mmoja ambaye katika movie yetu tulikuwa tufahamu jina lake, ila baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kama mchizi, yani walikuwa wakimuita namba 81. Na katika mpambano, kwa bahati mbaya, wanajeshi wengi wanauawa akiwemo kaka yake kipenzi. Na tunaona baadaye kabisa kwamba huyu mchizi aliamua kumbeba kaka yake na kumpeleka kambini, ila kwa bahati mbaya kabla hajafika kambini alidondoka chini na kushtuka. Siku chache baadaye anafahamu kwamba kaka yake kipenzi alikuwa kafariki dunia. Ila kabla ya kufa kwake, kaka yake kipenzi huyu muona alikuwa akimwambia mchizi kwamba siku moja inabidi wajiunge katika jeshi moja la Marekani au kitengo kimoja cha Marekani kinachoitwa Rangers. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo sasa, umeona kwa muda wa takriban miaka 2 mchizi alikuwa anafikiria kujiunga na kikundi kwa nia sasa ya kumwenzi kaka yake kipenzi. Na tunaona katika movie yetu baadaye kabisa aliamua kujiunga na kikundi hichi kinachoitwa Rangers katika jeshi la Marekani. Na vile vile pia katika mazoezi tutambua kitu kimoja kwamba wanajeshi wote walipewa namba mbalimbali, na mchizi wetu huyu alipewa namba 81. Na kwa washikaji sasa ambao wanafahamu vizuri movie mbalimbali, TV show mbalimbali, tumeona vizuri kabisa huyu mchizi namba 81 katika TV show moja hivi inayoitwa Reacher, umeona, ambayo ilikuwa ni kama spin off fulani hivi, umeona, au muendelezo, umeona, au reboot katika TV show ya movie moja au mfululizo wa movie zinazoitwa Jack Reacher. Na katika mazoezi katika kila stage kuna baadhi ya watu walikuwa wakishindwa, wanachukuliwa na kutumuliwa kurudi nyumbani. Umeona mpaka hapo? Na inavyoonekana mchizi wetu huyu namba 81 alikuwa yuko vizuri kinoma, yani kila stage alikuwa akipita. Ila kwa bahati mbaya sasa, ingawa mchizi alikuwa yuko vizuri kabisa kimwili, ila kiuhalisia kiakili alikuwa hayupo hapo. Na kwa bahati mbaya katika mazoezi fulani hivi ambao alikuwa ndani ya maji, nusra afe maji. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa mawazo yake yote, yani umeona, yalikuwa kimwaza kaka yake yule aliyefariki dunia. Na ubaya zaidi ni kwamba mchizi alishindwa kabisa kufanya connection na wanajeshi wenzake, na vile vile pia kila usiku akilala alikuwa anapata ndoto mbalimbali za kijeshi, ma PTSD, kipindi ambacho yuko pande za Afghanistan. Umeona? Na kutokana na kitu hicho sasa hawa makamanda katika kitengo cha Army Rangers, umeona, wakaamua kumforce asaini mkataba fulani kwamba da, huu ndo muda mwafaka wa yeye kama yeye, yani ku step down au kuachia ngazi kabisa katika mazoezi haya ya kuwa Army Ranger. Lakini uhalisia mchizi alikataa katakata. Kumbuka sasa anafanya hivi kwa ajili ya kumwenzi kaka yake kipenzi. Ila ni kipindi ambacho sasa serikali ya Marekani kwa kitangaza kwamba da, kuna kimondo kikubwa sana, umeona, kinakuja kwa kasi kutoka nje ya dunia kuja katika uelekeo wa dunia yetu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hiki kimondo kilikuwa kikivunjika katika vipande vipande, na baadaye kabisa tunaona kitu kimoja kwamba okay, umeona mpaka hapo hivi vimondo vilikuwa ni kama spaceship fulani hivi, umeona, ya aliens kutoka nje ya dunia. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hivi vipande vidogo vidogo hivi ambavyo vilikuwa vikivunjika na kutua katika uso wa dunia vilikuwa ni kama maroboti fulani hivi special, umeona, ambao waliingia katika dunia, ila tulikuwa hatujui sasa nia yao hasa ilikuwa ni kitu gani, umeona, katika uvamizi wao, umeona, wa dunia yetu hii.
Na baadaye kabisa wa makamanda wakaamua kumwachia mchizi wetu namba 81, wakaamini kitu kimoja kwamba katika testi ya mwisho hii jamaa kama akipewa uongozi basi kuna uwezekano mkubwa kabisa akajaribu au akaweza kufanya connection na wenzake, na vile vile pia maybe akawa na uwezo wa kuclear ile PTSD yake ambayo alipata pande zile za Afghanistani. Na testi ya mwisho kabisa ilikuwa ni kuingia msituni sasa, umeona, kwenda kuitafuta ndege fulani vya zamani, umeona, ya jeshi la Marekani. Na ishu kwanza kabisa wa jamaa kwanza alipotea yani, na sababu kubwa kabisa baadaye kabisa tulitambua kitu kimoja kwamba jamaa walipotea yani, umeona, kwa sababu dira yao ilikuwa ikiathiriwa na miale ya kisumaku kutoka sasa, umeona, katika wavamizi wa, umeona, kutoka nje ya dunia aka War Machines. Na isini wanajeshi kupotea ndio inikumbusha vizuri kabisa ile movie yetu ya Dog Soldiers. Yani katika ile movie ya Dog Soldiers wanajeshi kipindi ambacho wanafanya training walipotea sana kuingia katika himaya ile ya ma werewolves. Na kwa bahati mbaya sasa umeona jamaa wetu wanajeshi wakaingia katika himaya hiyo War Machine, na War Machine ikashtuka na taratibu ikaanza kuwaskani na kuanza kuua mtu mmoja baada ya mwingine. Na hapa taratibu ndio tukaanza kuona uongozi wa mchizi wetu huyu namba 81, na vile vile pia kwa bahati mbaya kiongozi anayofuata kwenye kikundi sasa namba 7, na pia kwa bahati mbaya alipigwa risasi ya mguu. Umeona mpaka hapo. Na hapa taratibu nikaanza kuona ile vibe fulani hivi za ulimwengu wa Predator, ni kipindi ambacho Predator sasa alikuwa akimkimbiza Dachi pamoja na jeshi lake, na vile pia tunaona hapa sasa umeona hii War Machine ilikuwa ikimsaka sasa namba 81 pamoja na jeshi lake. Ili umeona tofauti ni kwamba sasa umeona katika movie ya Predator tulikuwa na Predator, umeona, ile katika movie yetu hii tuna War Machine, na hiyo War Machine sasa umeona style yake ya kusaka ilikuwa inafanana sana na Terminator ambayo tumeliona sasa umeona katika movie yetu ile ya kwanza kabisa ya Terminator. Na baadaye kabisa tutambua kitu kimoja kwamba hiyo mashine ilifanikiwa kuua kikundi cha pili, umeona, katika mazoezi ya mwisho kabisa ya Army Rangers, na kikundi cha pili kilitakiwa sasa kupambana na ili kundi hili ambalo linaongozwa na mchezo wetu huyu namba 81. Kwa hiyo inavyoonekana huo mashine alikuwa na uwezo wa kupasua miamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na baadaye kabisa wanajeshi waliobaki walifanikiwa kupata gari fulani hivi special ambayo iliwasaidia sasa kuwakimbia, umeona, au kumkimbia huo mashine. Na kwa bahati mbaya ni kwamba huo mashine alikuwa na uwezo wa kutuma makombora, na kwa bahati mbaya makombora alifanikiwa sasa kuilipua hii gari, na kwa bahati mbaya sasa wanajeshi wote walifariki dunia isipokuwa watu wawili tu. Umeona mpaka hapo, namba 81 pamoja sana kiongozi wa pili anayefuata huyo aka namba 7. Na hapa taratibu tukaanza kuona connection kati ya namba 7 pamoja na namba 81. Yani ni kwamba sasa namba 7 alikuwa akimfahamu vizuri kabisa kaka yake na namba 81. Na hapa taratibu tukaanza kuona yani mchizi namba 81 akaanza kumuona namba 7 yani kama mission yake, umeona, au kama reflection ya kaka yake yule aliyefariki dunia. Kwa akaona sasa, umeona, mpaka hapo akifanikiwa kumchukua huyu mchizi na kumweka begani kama alivyomweka kaka yake na kupeleka moja kwa moja katika kambi yao ya Rangers, basi bila shaka sasa hichi kitu kitampa amani fulani. Kwa mission yake sasa ikawa ya kumuua kwanza huyu mashine, na vile vile pia sasa umeona kufanikiwa kuchukua umwili wa mchizi huyu namba 7 na kupeleka moja kwa moja, umeona, kwa ajili ya matibabu katika kambi yao ya Army Rangers. Na kwa bahati mbaya kwa mbali tuliliona ile mashine likituma signal kwenda nje ya dunia. Kwa inavyoonekana sasa umeona huo mashine alikuwa akiandaa invasion, umeona, au uvamizi katika dunia yetu. Na vile pia kwa washikaji ambao wanapenda science fiction, umeona, ambayo inahusu mambo ya uvamizi wa aliens kutoka nje ya dunia, inabidi wacheki TV show moja hivi mpya inaitwa Invasion, na vile pia wacheki TV show moja hivi ya kitambo inaitwa V, pamoja na TV show moja hivi inaitwa Falling Skies. Na baadaye kabisa mchizi wetu namba 81 alifanikiwa kumuua huo mashine. Na issue moja kabisa ambayo itambua ni kwamba sasa umeona hii mashine ilikuwa ni kama mashine fulani hivi ambayo inabidi iwe na uwezo wa kupumua, na itambua kitu kimoja kwamba okay, katika sehemu ya kupumulia ile kama akiziba ile, umeona, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa hii mashine ika overheat, na hii heat ambayo ipo ndani ya mwili wake basi ikamlipua yani. Na kumbuka katika movie yetu tutambua kitu kimoja kwamba ingawa mchizi namba 81 alikuwa ni mwanajeshi, ila vile vile pia mchizi alikuwa ni engineer yani. Kwa hiyo alitumia principles za engineering kuliua ili war machine. Na vile vile pia kwa bahati nzuri mchizi wetu namba 81 alifanikiwa sasa kuchukua mwili wa mchizi na kupeleka moja kwa moja, muona, katika makao makuu ya Army Rangers. Na tunaona bosi wake akaamua sasa kumpa chapa rasmi kama wewe sasa ni Rangers rasmi katika kundi letu hili la Army Rangers. Na vile vile pia mchizi akaelezea kwamba anajua jinsi gani ya kuwaua wa mashine, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba sasa umeona katika dunia yetu war machines zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba sasa wanajeshi ambao waliachwa kambini, umeona, Karibia 50% waliuawa na hizi war machine. Na vile pia inavyoonekana jeshi la dunia sasa lilikuwa limejipanga sasa, umeona, kuandaa defense team ambayo itapambana na uvamizi wa war machine kutoka nje ya dunia. Kwa hiyo inavyoonekana sasa, kama hii movie itafanya vizuri, maybe kuna uwezekano tukapata movie ya pili, umeona, kuhusu ulimwengu sasa wa war machines. Yani kwa nini sasa umeona viumbe hao wamekuja katika dunia yetu na wametoka wapi? Umeona mpaka hapo. Na je, yani kuna aliens kutoka nje ya dunia ambao wametengeneza hizi war machines? Umeona mpaka hapo. Kwa ni maswali fulani hivi ambao hadi sasa hatuna majibu. Kwa hiyo kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh na ni movie fulani hivi ambao unaweza kuenjoy siku ya leo ya Jumapili, na kwa review ambazo zinafuata katika ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.